Daddy. Yeah, whoa, yeah.
Boss Elvis, Mr. Wanted.
Me and you can shine everywhere. Me and you can go everywhere. Me and you are matching everything.
Kwa majina yangu kamili naitwa Cecile Bikele.
Na unajishughulisha na kazi gani kwa wale ambao labda ndo mara ya kwanza wanakufahamu wanakuona leo?
Mimi najishughulisha na kazi ya ushonaji, yani fundi cherehani.
Umeanza muda gani kazi hii?
Kazi hii nimeanza kitambo sana. Nafikiria kama miaka 9 hivi.
Miaka 9.
Ndio.
Wow. Utakuwa tayari ni mzoefu kabisa kwa asilimia kubwa sana.
Ndio.
Hivyo ulianza, ilikuwa ni moja kati ya ndoto yako au ni katika heka heka za kutafuta maisha ndio ukajikuta kwamba unaangukia pia kwenye hili swala la kusema ngoja nianze na hii pia?
Haikuwa ndoto yangu, bali kulingana na shule, nilishindwa na shule nikaona kwamba acha nitafute njia mbadala ili nijiongezee kupata kipato. Nikaona njia mbadala ambayo naweza nikafanya ni kushona nguo.
Okay. So unashona nguo za aina gani?
Mimi nashona nguo za kike, nashona malibaya, majipe, makanzu, yeah, au gauni, sketi au blouse.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo nguo za wanaume hapana.
Sishonagi nguo za wanaume. Wanaume labda kama uko na suruali yako ni kubwa, naweza nikakupunguzia, kama ni ndefu naweza nikakukatia, kama ni shati ni kubwa naweza nikapunguza. Kwa wanaume hicho ndo ninachokifanya. Tofauti na hivyo aseme kushona nguo shati, kushona suti ya mwanaume, kushona suruali ya mwanaume, hapana.
Na lengo la wewe kutokujihusisha na nguo ya wanaume ilikuwa ni nini? Ni ngumu, zina ugumu sana au zilikuwa haziwalipi ninyi wa mama wa watayere kama ndo watayezi tuseme?
Ukiangalia asilimia kubwa sana wanaopenda kuvaa ni wanawake.
Okay.
Wanaume ni asilimia chache sana. Kwa hiyo ukijishughulisha sana na nguo za wanaume haitakuingizia kipato kwa haraka, lakini kwa wanawake utaingiziwa kipato sana, kwa sababu wanawake wanapenda kuvaa, anataka leo aonekane na hili, kesho, yani kila siku anataka aonekane na nguo mpya.
Yeah.
Ndio.
Kwa hiyo ndo kaona ngoja tu ujikite kule kule kwenye kazi ya nguo za kike.
Yes.
Na vipi na kutegemeza saizi kwamba unamshukuru Mungu kwamba miaka 9 kuna muda unatamani uache kazi au kila siku unaona kwamba inalipa? Au ndio swali yangu fupi ni kwamba je, kazi inalipa?
Yeah, inalipa kwa kiasi, tunamshukuru Mungu, japokuwa changamoto zipo lakini tunapambana hivyo hivyo. Ndio.
Hivi changamoto zipi ambazo unakuwa unapitia mara nyingi kwenye kazi hii?
Changamoto zipo nyingi lakini nitaongelea chache tu.
Aha.
Yeah, mtu anaweza akaleta nguo yake, unamwambia bei ambayo mimi niko nashonea lakini atataka upunguze.
Yeah.
Yeah, atataka apunguze bei na hiyo sio jambo nzuri. Na changamoto zingine, mwingine unaweza kumshonea nguo akakwambia naomba nguo nivae kwanza nitakuja kukulipa. Unakuwa na ile roho ya huruma sema hata nimpatie alipe, labda hajapata pesa, lakini baadaye anashindwa kukulipa.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo mambo inakuwa ni kama vile watu wanataka kutumia nafasi hii kwa ajili ya kutumikisha kwa bure.
Yeah, tunaweza tukasema kama kitu kama hicho.
Lakini ni hapa Marekani ambako ndo unakuwa unakutana na changamoto kama hizo au hata kipindi kile, kwa sababu kwani kazi hii ulianza ukiwa hapa Marekani?
Hapana, kazi hii nilianza nikiwa Afrika.
Aha.
Yeah.
Na kote ndo unakuwa unakutana na watapeli hivyo hivyo kwamba kuna mtu labda mzulumati hivyo hivyo wachache kati ya 10, yani labda wawili watatu kati ya watu 10 ambao ndo watakuumiza umiza namna hiyo.
Yes, wapo kila mahali. Yeah, wapo.
Ushindani ukoje kwenye kazi hii? Je, saizi watairi mpo wengi sana kiasi kwamba labda wateja ni wadogo au wateja ni wengi watairi ni wadogo?
Siwezi kuzungumzia hilo kama wateja ni wengi au nini, lakini kila mtu ana watu wake.
Ya, na kadiri gisi uko naendelea kushona, yani unajua maisha hapa sio kwamba eti kila mtu anajua pale ule anashonaga, hamna. Ni kadiri labda ukimshonea mtu yule ndasema ulishonewaga na nani, mtu fulani alinishonea, afu ndo hapo nazidi kuwa napata wateja kulingana na watu wengine ambao uko nawashonea.
Kwa hiyo wewe unakuwa unatumia njia zipi za kujitangaza labda hivi kwamba wateja wako labda wafahamu kwamba okay, fulani pale anashona?
Situmiagi njia yoyote ile, lakini mwanzoni hapo watu tulikuwa tu tunawaambia tunajua kushona, na analeta namshonea, akiona anamleta mwingine hivyo na hivyo na hivyo, na ndio kadiri kadiri siku zinavyokwenda wateja wanazidi kuongezeka. Lakini sasa hivi labda ndo naweka saa kazi yangu, mara naingia kwenye Facebook, naweka live, nashona nguo, na posti kwa kuonesha watu na kutangaza biashara yangu.
Mhm. Okay. Kwa hiyo unaweza ukaenda kwenye Facebook, labda ukapost pia hata kwenye TikTok vitu kama hivyo nini.
Yes, nilikuwa sina TikTok. Yeah, nilikuwa sina TikTok, lakini baada ya watu kunishauri wakaniambia kwamba kwenye TikTok ndo kuna watu wengi sana. Kwa hiyo afadhali uende ukafanyia biashara kwenye TikTok kuliko Facebook. Kwa hiyo sasa hivi bado nafungulisha akaunti ya TikTok, lakini bado sijakuwa na followers wengi.
Ah, mitandao ya kijamii kwa mfano ukizungumzia hiyo TikTok, unakutana na wambea wengi na hata watu ambao walikuwa ni wastaarabu, lakini kwenye TikTok sijui kama ni TikTok ndio inakuwa inawapeleka namna hiyo, kwamba utajikuta kwamba mtu akifika kwenye TikTok anakuwa anatukana sana, anataka kwamba labda apate wateja, apate nani followers wengi, yani watu wengi wa follow account yake. Kwa hiyo mwisho wa siku anaanza kufanya hata vitu ambavyo kwenye maisha ya kawaida asingeweza kuifanya. Wewe unapambanaje na hiyo hali? Na je, tukuone mtu tofauti kwenye mitandao ya kijamii kwamba hata na wewe pia utakuwa unatukana ikibidi, ili mradi tu kwamba upate watu?
Hapana, mimi sijaenda kwenye TikTok kwa sababu ya kuchambana na watu au kushindana na watu. Nimeenda kwenye TikTok kwa ajili ya kutangaza biashara yangu, kazi yangu ambayo naifanya ya ushonaji na kadhalika. Wala sijaenda kwa sababu ya kutoa maneno kwa mtu au kuchambana na mtu kutafuta followers. Followers wanakuja wenyewe tu. Kwa ajili unavyopost wanakuja wenyewe.
Mhm.
Sio lazima paka wapate kwa kutoa matusi au kwa kufanya mambo ambayo yani haistahili katika jamii.
Mhm. Yes. Okay. Ni jambo zuri kama utabaki vile, kwa sababu nafikiria watu wengi wamekuwa wakisahau kwamba hata Mungu pia yupo na hapendi watu kuzalilishana kwenye mitandao, kwa sababu kuna watu wengi wanatukanana kweli mpaka wanasema wow, huyu mtu vipi?
Yeah.
Yeah, so lakini katika mitandao pia nafikiri inakusaidia pia kukutana na watu tofauti tofauti.
Yeah, ni kweli.
Mhm. Ambao nao pia lengo lao labda wanataka washonee, wapatie labda bidhaa ambao unashona, eh? Na vile vile pia labda kuna watu wengine pia ambao labda wanakutana nawe kwa ajili ya kusema labda mfanye biashara.
Yeah, ndio, wapo.
Mambo yanakuwa yanaenda tu sawa sawa, mara nyingi unakutana na watu au inakueje?
Unajua katika hii kazi inabidi utafute vifaa vingi vingi sana vya kuweka kwenye nguo ili nguo zipendeze.
Mhm.
Kwa hiyo kuna muda mwingine unaangalia kwamba nitapata watu wapi, yani unakuwa unawapata katika hiyo hiyo mitandao ya kijamii.
Mhm.
Yeah. Kuna yani nitatoa mfano, kuna mara ya kwanza nilitaka kufanya biashara yangu nikapata mtu mmoja kwenye Facebook tu, simjui na wala hanijui. Tukaanzisha naye biashara, lakini nilishukuru Mungu mzigo wangu ulifika salama, hakukuwa dhuluma yoyote. Nikasema kumbe watu ni waaminifu kweli. Yeah.
Mhm.
Kwa hiyo nikapata mtu mwingine nikafanya naye biashara kwa sababu nilihitaji, nilikuwa napata zima brode. Kwa hiyo mimi sina mashine ya brode, nataka nizipate. Kwa hiyo nikawa nimepata huyo mtu. Alijionyesha tu mwaminifu vizuri, nikasema bana nataka kazi, nataka hivi hivi na hivi hivi, sawa. Nikatuma pesa. Lakini ndio hivyo, sikujua kama angenitapeli. Sijapata chochote mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nitasema kwamba ya nimetuma pesa lakini ndio hivyo.
Yaani ukawa umemtumia pesa lakini ndio hivyo, baada ya kutuma pesa anakuwa yani hajakutumia hata chochote kile,
Hajanitumia chochote, hajanitumia chochote. Ya, naona kwamba tu ndio kazi yake ndio kutapeli watu ya.
kutaka kuwatapeli watu. Changamoto kama hizi zinakuwa zinatokea mara nyingi, unajikuta labda unakutana na watu ambao ndio hivyo lengo lao ni kutaka kudhulumu. Kwa maana nimekuwa nikisikia pia watu wengi wanakuwa wanalalamika kwamba utamtumia huyu mtu yuko wapi huyu? Ni
Huyu mtu uko Afrika, kwa hiyo changamoto zipo sana na watu wanadhulumiwa sana. Kwa hiyo lakini hawezi jua atakaye kudhulumu ni nani.
mhm.
Kwa hiyo na ukitaka kitu lazima uwasiliane na watu Sehemu tofauti tofauti ili kupata vitu tofauti tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo hatajua kwamba huyu ana nia kunidhulumu. Kwa hiyo na wale wengine tunafanya nao biashara vile kuona kwamba nao wakizi mahitaji yao kwa kidogo watakuwa wanapata, lakini watu ndio wanakuwa wabaya, wanataka kukatisha watu tamaa, usiendelee kufanya biashara hata na watu wengine wenye kuwa nje huko.
Mhm. Yeah.
Zidi sana watu wa Afrika wapi, yani popote pale Afrika, iwe nchi gani iwe nchi gani. Yani jamani, acheni utapeli. Kwa sababu sisi kama tuko huku na sisi tuliishi Afrika huko huko, lakini kama tunafanya hiyo kazi ya kuwa nasaidiana, kwa sababu na wao wakizi mahitaji yao na familia zao, tutakuwa tunasaidiana. Lakini wakianza tabia ya kuanza kutapeli watu, nafikiria itakuwa ngumu sana kuamini mtu.
Na maisha ya Afrika ni magumu sana. Kwa hiyo japo hata labda hiyo kusaidiana kwenye kazi ingekuwa inasaidia hivi kwamba watu waendelee kujikizi kwenye mahitaji yao, lakini inapofika kwenye suala la udhulumati, si ndio sasa hapo inaendelea kuharibu pia uaminifu.
Ya, inaharibu uaminifu kwa sababu hata sasa hivi sidhani kama tena naweza nikaamini mtu.
Mhm.
Yes, ambaye simjui. Labda nasema labda mtu ambaye namfahamu, kwa sababu hata akinidhulumu najua kwamba huyu mtu namfahamu, ananidhulumu lakini namfahamu, kuliko kufanya tena biashara na mtu ambaye mimi simjui.
Au labda ndio ilikuwa sababu pia kwamba amejiona kwamba okay, anijui, simjui na ashatuma pesa, ngoja niingie zangu mitini niachane na huyo ambaye anajiona ni mjinga.
Yeah, inawezekana.
Hivi hebu niambie ni hisia gani ambazo unazipata unapokutana na mtu wa namna hiyo alafu anakuchukulia wewe kama vile yani wewe ndio pumbavu kabisa, kwa sababu si maana yake anaonekana yeye ni mjinga kwa sababu amekuchukua pesa.
Ya, lazima ujisikie moyo kuuma, uumie sana kwa sababu kila mtu anatafuta pesa kwa jasho.
Mhm.
Yes, hakuna mtu ambaye anaokota pesa. Na tukizingatia maisha ya hapa ambako tupo Marekani, tunafanya kazi, yani unaamka mara asubuhi sana mapema unaenda kazini, unaacha watoto unawapeleka huko, yani unasumbuka, usingizi unakusumbua, lakini unaenda kufanya kazi.
Yeah.
Alafu unapata pesa yako, unataka acha nifanye business fulani kwa kutumia mtu pesa. Alafu yule mtu anakula zile pesa.
Yeah. Yeah.
Lazima utaumia sana, utanyungunika sana pesa zako. Kwa hiyo waache tu tabia ya kudhulumu watu kiufupi.
Okay. I say inakera sana kwa sababu ni kweli kama vile jinsi ulivyosema kwamba maisha hapa ni magumu, watu wanafanya kazi kwa kujitolea, alafu unapata kidogo unataka uingize kwenye biashara, alafu watu wanakuja wanakudhulumu. Inaumiza. So una lipi lakini la kuambia pia kwa watu wengine ambao labda wamekuwa wakifanya hii kazi, unawaambia nini watu kuhusiana na swala la watu kwenye kukua makini labda kwenye mitandao?
Yeah. Ya, wanatakiwa sana wakuwe makini sana na mitandao ya kijamii, lakini sio wote wazurumaji, sio wote.
Yeah.
Kuna wengine waaminifu na wanafanya kazi kwa bidii, na kama umeshapata mtu mwenye anakutumia mizigo yako vizuri, yani shikilia hapo hapo, kwa sababu sio wote waaminifu. Wengi ni matapeli, kwa sababu anajua hanijui, simjui, anifahamu, simfahamu. Kwa hiyo anaweza kakuibia tu akijisikia kama hana ile moyo wa nani wa kuhofia kwamba nikifanya hivi ni dhambi, wala nikifanya hivi acha nifanye biashara.
Mhm. Yeah.
Kwa hiyo wakuwe makini sana, lakini siwezi nikawakataza kwamba wasiendelee kufanya biashara. Waendelee kufanya biashara kwa sababu vitu vinatoka sehemu tofauti tofauti.
Mhm. Unajiona wapi kwenye miaka inayokuja kwenye kazi yako? Unajiona kwamba utaendelea hivi hivi au labda lengo lako ni kuja kufungua kampuni kubwa, uwe na wafanyakazi, ukuwe yani una kiwanda kipo pale, au ndio hivyo tu utaendelea kubaki kwenye level uliopo? Unaichukulia kwamba ni serious kwamba ungetaka kuja kwamba siku moja iwe ni kampuni kubwa, au kwa sababu kuna watu ambao wanafungua hii kazi ya kushona, right? Unakuja kujikuta ameshafungua nani, ndo mnaitaga nini,
Atelier kubwa.
atelier, ndio anafungua atelier, alafu kwenye atelier unajikuta ishakuwa na wafanyakazi wengi ambao wanashona, na labda usikuwe na hiyo mawazo hapa Marekani, lakini labda ukafungua atelier Afrika somewhere ambako utakuwa na wafanyakazi wengi ambao wanashona.
Kusema hapa ni vigumu sana kupata kwanza mafundi wenyewe.
Yeah.
Hapa ni vigumu sana. Labda kusema labda mtu afanye hiyo business labda Afrika, lakini kwa hapa itakuwa vigumu.
Mhm.
Kwa hapa mimi nitaendeleza tu kushona kawaida nguo zangu, kwa sababu sitaki kwamba sitafuti eti niwe tajiri kwa kazi ya kushona, hamna. Nataka tu nikuwa napata pesa kidogo tu kwa ajili ya mahitaji ya familia yangu na watoto, na mimi ni mama, kwa hiyo inanisaidia.
Kido. Hivi kwenye kazi yako saizi kuna ofa zipi ambazo uko nazo ambazo unaweza kuambia wateja wakija kwako wanazipata kutoka kwako?
Ofa zipo kwa wale wateja wangu kabisa, kwa sababu ukishakuwa mteja lazima nitakuwa nakupunguzia bei.
Mhm.
Yes, lakini kama sio mteja Unaanza kwanza na bei kali, lakini ukiwa mteja nitakusikilia huruma kwa sababu najua huyu ni mteja wangu, lazima ukiniambia kwamba nipunguzie, naweza nikapunguza. Hiyo ni offer.
So siku kadhaa zilizopita tumekuwa tukikuona kwamba ukiwa unatangaza kwamba pia unauza manguo ambayo tayari yanakuwa ameshashona, ndio mnaita malibaya, ambazo tayari zinakuwa zimeshashonwa. Hii ikoje kwanza hivi kwamba labda umueleweshe mteja ambaye anakuangalia?
Nakuwa nashona kwa sababu nanunua vitenge, nashona, na kuna zingine zinakuwa zijashona. Kwa hiyo kwa wale wateja wanaokuja, akitaka kama nimeshashonewa, anaweza akajichukulia akipenda. Yes. Na kama hajapenda ile model na kuko zingine nguo bado hazijashonewa, anaweza akachagua pale pale afu nikamshonea model yenye anataka, kwa sababu unajua mamodeli ziko tofauti tofauti na zinaenda na wakati, kila siku kunatoka mamodeli tofauti tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo ndio hivyo, za kushona zipo na zenye hazishonewi zipo, ni chaguo lako.
Hivi speaking about mamodele tofauti tofauti, hivi kuna zile ambazo zinakujaga mpaka unasema kwamba hii siwezi kuweza kushona. Au yani
Yeah.
ninyi kama vile watayari, kuna mamodele zingine ambazo ukasema na okay, hii siwezi kuweza kushona.
Kama kwa model unasema yeye siwezi, kwa sababu kuna vifaa vingine vyenye hautakuwa navyo hapa. Hauna navyo hapa. Sasa kwa nini useme kwamba nitaishona kati hauna ile mavifaa?
So kutokuweza ni kwa sababu labda ya kukosa vile vifaa, lakini sio kwamba eti labda ungekuwa na vifaa bado ungeshindwa.
Yeah. Ndio.
Kwamba okay, so kwa hiyo kila modeli unaweza kushona.
Yes.
Sasa mnajifunzaga aje hizo modeli mpaka ndio unakuwa na uwezo wa kushona kila modeli?
Okay, swali nzuri.
Yeah.
Yeah. Unapoanza kazi ya kushona, ya kufundishwa kushona, kulikuwa mamodeli tofauti na ya ambayo iko sasa hivi. Tofauti tena kabisa. Na unapoendelea kuendelea na kushona, kushona na kushona, mamodeli zinakuja tofauti tofauti, na akili yako yenyewe ndio itakuwa na kutuma, kwa sababu mtu anakuletea nguo, unaona gisi ipo. Kwa hiyo pale sasa ni akili yako. Hii nguo imekatwaje? Yes, walikataje? Waliwekaje? Unaiangalia afu na unakata unashona.
Kwa kuangalia nguo tu unaweza ukajua kwamba okay, hii nguo ilikata hivyo, ilikata vile.
Yeah, unaweza ukajua.
I see.
Na rahisi sana wakikule, useme labda yenye naweza kukuchanganya kidogo, pasina kujua labda ni anavaa kwenye picha kwa sababu ataizuma, lakini mtu anakuletea nguo imeshonewa na kia anaileta, sema nataka unishonee kama model kama hii, anakupa hiyo. Hiyo tena ni rahisi sana kwa sababu ushaiona gisi ipo. Alikata hivi, walifanya mikono, waliweka hivi. Sasa ndio ujuzi unaendelea kuongezeka hivyo na hivyo, kadiri siku ziko zinaenda utakuwa nakata, utaona mwalimu wangu alinifundishaga hivi, lakini nilikufundisha hivi, lakini utashonaga venye sio tena hivi, vitakuja vingine na vingine na vingine.
Hapo hivyo kama jinsi ninavyokusikia ni kama vile yani siri ya mafanikio kwenye hii kazi ni kujua jinsi ya kukata nguo.
Yes.
Yaani nguo ilikatwaje ndio siri ya mafanikio pale. Kwa hiyo ninyi kama vile wa
Kwa sababu kwenye nguo ukikosea kukata nguo, kipindi unapoikata ukishakosea pale tayari hapo umeharibisha kila kitu. Kwa hiyo kitu cha kuzingatia ni pale unapokata nguo, unatakiwa makini kwa kuikata. Ukikosea kidogo tayari umeharibu.
Na waonaga mara nyingi mkiwa mko busy sana kupima pima mamita pale nini, ndo pale ndo unakuwa kabisa yani pale ndo nguo inakuwa inatengenezwa pale bwana. Maanake si wengine ambao hatujui tunaona pale ndo mnatuharibia nguo yetu, mnachana chana, mnakatakata nini mawembe nini, mara mamikasi zinapita pita.
Yes.
Kwa hiyo pale ndo unakuwa uko na pale ndo unakuwa uko na una
Yeah, pale ndio unakuwa unaikata nguo, unakuwa unaikata kabisa kulingana na ile modeli ambayo walikuletea, unakata, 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 afu unaingia kwenye mashine, unaanza kushona. Unaona imeshachanika chanika, vipande vyake, kipande kako huko, kipande kako, baadaye tena unaanza tena kuunganisha unganisha.
Inakuja kwa nguo pia.
Ndio.
So kuhusiana na swala labda la vifaa pia ambavyo labda unakuwa unanavyo, ndo labda unaona kwamba bana hauwezi tena, labda utasema kwamba no, sitaweza kushona hii kitu kutokana na vifaa. Hili nalo pia unalifanyia kazi namna gani wewe kama vile ambao unataka kuwafurahisha wateja wako zaidi?
Lazima nitafute vifaa vingine, labda nitafute mashine zingine ili niendelee kufurahisha wateja wangu, endelee kupendeza.
Yeah.
Sitaendelea kubaki tu na hivi vifaa, na nitaendelea kuongeza vifaa na vifaa. Kwa hiyo wao waendelee tu kuja kushonesha nguo ili niendelee kupata pesa, ili ninunue vifaa vingine vizuri sana.
Na waache kukubania bania pesa.
Na waache kubania pesa.
Akija na yani akija kushona alete kwa sababu anajua bana kesho kesho kutwa.
Yaani sasa hivi hauna pesa, sishoni nguo. Yes. Hiyo aseme nishone nitaleta ilikuwa zamani, miaka iliyopita hapo. Lakini sasa hivi Hauna pesa, nguo yako sishoni. Ninakaa pale.
Okay. Nafikiri ujumbe utakuwa umefika kwa wote kwamba saizi unafanya kazi kwa wale ambao wanataka kweli kazi. Leta pesa na nguo, acha nguo yako pale, pesa uiache pia usiichukue, alafu utakapokuja kuchukua ni unachokuja kuchukua ni nguo.
Yes, yani unaleta pesa, unaleta na nguo.
Siku utakaporudia unarudia na nguo, pesa inabakia pale, pesa uende nayo
Ndio unashona. Unarudia sana nguo yako. Lakini ukisema kwamba eti mimi niache nguo, niende na pesa yangu, nguo yako utakuta pale, utakuja, haujanishonea, sijashona. Kwa sababu gani?
kwa sababu hakuacha pesa.
Haukuacha pesa. Kwa sababu mimi sitanunua vifaa vya kuweka kwenye nguo yake kwa pesa ya mtu mwingine.
Mhm.
Hapana.
Okay, au kwa pesa yako.
Au kwa pesa yangu mimi, hapana.
Aha.
Kwa pesa yake yeye yenye ataacha ndio itasababisha mimi ninunue vifaa vya kuweka kule. Kumbuka kwenye libaya lazima unaweka zipu.
Mhm.
Utaweka zipu, labda kuna vitu vyenye atataka uweke, sijui labda madantel fulani, sijui maua fulani, kwa hiyo natakiwa ninunue. Sasa mimi sitatumia ile nani vile vifaa vyake kwa kutoa pesa zangu mimi niende ninunue. Itakuwa hiyo sio kazi ambayo niko nafanya.
Yeah.
Inabidi yeye mwenyewe atoe pesa zake, anaacha pale. Okay, ndo naenda shona. Kama ni libaya moja, haacha pesa zote. Labda kama ni libaya mbili, tatu, okay, hapo anaweza akaacha nusu na akaenda na nusu nyingine.
Mhm. Okay.
Yeah. Kwa sababu najua kwa ile nusu nitanunua vifaa nitamshonea.
Mhm.
Yeah. Lakini kama ni moja, ndugu yangu, leta pesa zako za kuenea.
Mhm. Asante sana kwa muda wako na nafikiri kwamba mpaka hapo ujumbe utakuwa umefika na tunashukuru sana kwa nafasi ya kipekee ambayo umetupatia kwa ajili ya kuuliza mawili matatu.
Asante sana, nashukuru.
Okay.